Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumswalia kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika siku hii tukufu, siku hii nzuri, siku ambayo imeafiki tarikh ya usiku wake, ndiyo tarikh alozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo tarikh aliyozaliwa kiongozi wa umma aliyetutoa mimi na wewe katika giza la upotofu na kutuingiza katika nuru ya uongofu, nayo ni nuru ya Uislamu. Katika siku tukufu kama hii, ndugu yangu, na kuomba uniazime masikizi yako nikuelezee faida mbili tatu ambazo zapatikana katika kuiadhimisha siku hii kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sote ndugu zangu twajua na twafahamu kuwa hakuna jambo ambalo lamkaribisha Muislamu kwa mtumi wake, lamkaribisha kwa Mola wake kwa haraka kama kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ahadith za Mtume zimefafanua na zimebainisha ni malipo mangapi ambayo mja atayapata endapo atakuwa akimswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nakuomba ndugu yangu unisikilize nikuelezee baadhi ya faida zinazopatikana katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya kwanza ambayo utaipata unapomswalia Mtume ni ile hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashra, yoyote atakayeniswalia mimi mara moja, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamswalia kwa ile moja, atamswalia 10. Labda utajiuliza ni ipi faida ya Mwenyezi Mungu kukuswalia wewe 10? Faida ya kwanza ndugu yangu Muislamu, faida ya kwanza ya maana ya sallallahu alayhi ashara, Mwenyezi Mungu atamswalia 10. Maana ya kwanza ama faida ya kwanza ya sallallahu alayhi ashara ni kwamba utapata sila, kwa sababu as-salatu sila, utapata sila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada yoyote, ikiwa ni sala, ikiwa ni saumu, ikiwa ni zaka, unapoifanya ibada ile huwa wamtaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akuunge, akufanyie sila. Basi ikiwa ukizifanya hizi huwa wamtaka Mwenyezi Mungu akufanyie sila, elewa ndugu yangu kwamba kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakufanyia swila ya kisawasawa, swila ya yaqini, kwa sababu umemswalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika Mwenyezi Mungu anapokuswalia, maana ya pili ya sallallahu alayhi ashara ni kwamba Mwenyezi Mungu atakutoa minadh-dhulumati ila an-nur, atakutoa katika giza kukupeleka katika mwangaza. Nayo Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima, Suratul Ahzab. Maana ya tatu ya sallallahu alayhi ashra ni kwamba Mwenyezi Mungu atakurahamu.
Mwenyezi Mungu atakurahamu. Na hii Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Maana ya nne ya sallallahu alaihi ashara ni kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia ni katika watu walioongoka. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani aya hii tuliyoisoma, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ndugu yangu Muislam, hii ni faida ya kwanza ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atakuswalia mara 10 kwa ile swala moja unayomswalia nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida ya pili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faida ya pili ni ile hadithi iliyoelezewa na Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema, man salla alayya balaghatni salatuhu wa sallaitu alayhi wa kutiba lahu siwa dhalika ashru hasanat. Yoyote atakayemswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema yoyote atakayeniswalia ajue kuwa ile swala yake itanifikia. Baada ya kunifikia, wasallaitu alayhi, na mimi nitamswalia. Wa kutiba lahu siwa dhalika ashru hasanatin, na ataandikiwa mema 10 mbali na mimi kumswalia. Hii ni faida ya pili. Kumbe unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu na yeye hukuswalia. Baada ya hapo huwa ukiandikiwa mema 10 mbali na ubora wa kuswaliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faida ya tatu, ndugu yangu Muislam, ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kwamba Mtume ametuambia katika hadithi iliyoelezewa na Sayyiduna Anas, Mtume sallama asema, akthiru salata alayya yawma aljum'a fa innahu atani Jibrilu anifa an rabbih azza wa jalla faqal ma ala al-ardi min muslimin yusalli alayka marratan wahidatan illa sallaitu ana wa malaikati alayhi ashra. Hadithi imepokewa na al-Imam at-Tabarani. Mtume asema, kithirisheni kuniswalia siku ya Ijumaa, kwa sababu Jibril amenijilia sasa hivi akaniambia kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aje anielezee kuwa hakuna Muislamu yoyote atakayeniswalia katika ardhi hii ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunituma mimi pamoja na malaika wenzangu tumswalie yule mtu mara 10. Angalia faida, ndugu yangu Muislamu, wamswalia Mtume mara moja, Jibril pamoja na jopo la malaika waambiwa na nyinyi mswalieni huyu mja kwa sababu ya kumswalia Mtume. Na swala ya malaika ni istighfar kwako. Swala ya malaika ni istighfar kubwa kuliko istighfar yako kwa nafsi yako, kuliko wewe ukae na kusema astaghfirullah astaghfirullah. Umswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, itakuwa pale pale wamswalia Mtume huku wewe waswaliwa na malaika, na malaika kukuswalia ni istighfar wa kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya nne ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba katika hadithi ya Sayyiduna Burda, aelezea Sayyiduna Burda kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man salla alayya min ummati salatan, yoyote katika umma wangu atakayeniswalia swala moja, mukhlisan min qalbihi, lakini kwa ikhlas kutoka ndani ya moyo wake akaniswalia, Mtume asema sallallahu alayhi biha ashra salawat, Mwenyezi Mungu atamswalia yeye mara 10.
Warafa'ahu biha 10 darajat, na Mwenyezi Mungu atamuinua daraja 10. Wakataba lahu biha 10 hasanat, atamwandikia mema 10. Wa maha anhu 10 sayiat, na atamfutia maovu 10. Angalia hizi thawabu na faida zilizotajwa hapa. Ukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atakuswalia 10, utainuliwa daraja 10, utaongezewa mema 10 na utafutiwa maovu 10. Na hadithi imepokewa na al-Imamu An-Nasai na al-Imamu Tabarani. Ndugu yangu Muislamu, natumai kutoka ndani ya moyo wangu kuwa utakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa faida hizi ambazo twazibainisha leo, ambazo yuwazipata mwenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida ya tano ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kwamba unapomswalia Mtume, Mtume sallallahu alayhi asema hilo ni bora kuliko kuacha shingo huru, yani kuliko kutafuta mtumwa umwache huru upate thawabu za itqu raqaba, basi mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume asema katika hadithi iliyoelezewa na Sayyiduna al-Barra ibn Azib, Mtume asema man salla alayya kataba Allahu lahu biha 10 hasanatin, Mwenyezi Mungu atamwandikia mema 10. Wa maha anhu biha 10 sayiatin, atamfutia maovu 10. Wa rafa'ahu biha 10 darajatin, atamuinua daraja 10. Kisha mwisho ni hapo, wa kunna lahu adla 10 riqab, itakuwa kwake yeye ni kama kuacha huru watumwa 10 kwa sababu ya swala moja ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya sita ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa yoyote anayekithirisha kumswalia Mtume, basi Mwenyezi Mungu humjaalia Mtume akampenda mja yule, na yeye akaingiwa na mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi imepokewa na al-Imam at-Tirmidhi kutoka kwa Sayyiduna Ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna awla an-nasi bi yawm al-qiyamati aktharuhum alayya salatan, wale ambao ni bora zaidi kwangu, yani wale best man wa Mtume sallam, wale watakaokuwa almuqarrabuna kwa Mtume ni wale ambao wakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ya aula nnasi ni nini? Aula nnasi maana yake ni aula nnasi bihubbihi, aula nnasi biqurbihi, aula nnasi biinayatihi, aula nnasi bishafaatihi alkhassa, ni wale wanaokithirisha kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya saba, ndugu yangu Muislamu, ya kumswalia Mtume. Faida ya saba ni kuwa imekuja hadithi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha iliyopokewa na al-Imamu Ad-Dailami kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote ambaye ataniswalia mimi swala moja, basi ajue kuwa siku atakapokuwa kaburini, Mwenyezi Mungu atamtuma malaika aende na ile swala alioniswalia, swala hiyo iende ikampumbaze ndani ya kabri yake. Mtume asema, ma min abdin salla alayya salatan illa kharaja biha malakun hatta yajia biha wajha arrahmani azza wa jalla fayaqulu rabbuna tabaraka wa taala. Baada ya malaika kuipeleka ile sala, Mwenyezi Mungu atasema, idhhabu biha ila qabri abdi, hii swala alomswalia Mtume nendeni nayo katika kaburi la mja wangu, tastaghfiru li sahibiha wa taqirru biha ainuhu, ili swala imtakie msamaha mule kaburini, kadhalika imtulize jicho lake, sababu alikuwa akimswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faida ya nane, ndugu yangu, ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kwamba sala ya Mtume huondosha ufukara. Na wewe watizame wenye kupenda kumswalia Mtume sallama si mafukara, Swala ya Mtume huondosha ufukara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aelezea katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Nuaim kutoka kwa Sayyiduna Samura ibn Jundub kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba Sayyiduna Samura asema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Samura aeleza huyu mtu alipokuja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullahi, ma aqrabu al-a'mali ila Allah, ataka kujua amal ambayo yakaribisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaanza kumwelezea amal zinazokaribisha kwa Mwenyezi Mungu, akamtajia sidqul hadithi wa adaul amana. Yule bwana akamuuliza ipi tena? Mtume akamwambia salatul laili wa sawmul hawajiri. Akamuuliza Mtume baada ya hapo ni ipi niongeze? Mtume akamwambia kathratu dhikri wassalati alayya, ni kukithirisha kuleta dhikri na kuniswalia mimi. Mahallu shahid ni hapa, kukithirisha kumswalia Mtume na dhikri ni katika mambo ambayo ni aqrabul a'mali ila Allah. Sasa Mtume amuelezea faida baada ya kuwa wewe umeulizia aqrabul a'mali ila Allah na kuelezea na faida ya kuniswalia mimi. Mtume amwambia kathratu dhikri wassalatu alayya tunfil faqra, huondosha ufukara. Amwambia yule sahaba. Yule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, baada ya hapo ipi? Mtume akaendelea kumweleza, ukiswalisha basi swalisha swala fupi, kwa sababu kuna wagonjwa, kuna mwenye haja, kuna dhaifu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza katika riwaya huyu bwana baada ya hapo hakushtakia ufukara kwa sababu ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Neema zilimshukia kama riwaya inavyosema, fafaala ar-rajulu faadarra Allahu alayhi rizqa hatta afadha ala jiranihi, Mwenyezi Mungu akammiminishia riziki mpaka akazipeleka kwa akawa yuwamgawanyia jirani yake namna ambavyo kwake zimekuwa nyingi kwa baraka ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida ya tisa ndugu yangu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni kwamba swala ya Mtume ni baraka. Baraka kwako unayemswalia, baraka kwa watoto wako, baraka kwa watoto wa watoto wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi iliyoelezewa na Sayyiduna Hudhaifa iliyopokewa na al-Imamu Abu Nuaim, Mtume amesema inna salata an-nabiyyi la tudriku ar-rajula wa waladahu wa walada waladihi, swala ya Mtume humpata mtu ile baraka yake, watoto wake na watoto wa watoto wake, yani wajukuu zake. Na haikubainisha hadithi ni wajukuu kwa upande wa mama wala wajukuu kwa upande wa baba. Muhimu ni wajukuu wako wewe, ikiwa ni wajukuu kwa binti yako, wajukuu kwa mtoto wako wa kiume, lakini zile baraka zitawafikia kwa sababu ya wewe kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Basi ndugu yangu Muislamu, faida za kumswalia Mtume ni nyingi, na twatamani tungelikuwa na uwezo tukukusanyie zote katika wakati huu ambao ni wakati bora, twakaribia kuingia usiku alozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Faida nyingine ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba itasababisha dua zako ziwe makbul. Yani unaposema rabbana taqabbal minna, rabbana atina fid dunya hasana, zitakuwa zimesimamishwa, wasubirishwa mpaka umswalie Mtume ndio zikubaliwe. Katika hadithi ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib asema Sayyiduna Ali, kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kila swala, kila dua huwa imezuiliwa kwanza mpaka aswaliwe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na waswaliwe alu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida nyingine kadhalika ya kumswalia Mtume ni kwamba unapomswalia Mtume wajitwahirisha wewe nafsi yako, wamswalia Mtume Muhammad Yatwahirika nafsi yako wewe unayemswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume asema katika hadithi, sallu alayya fa inna salata alayya kafaratun lakum faman salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra, niswalieni kwa sababu kuniswalia mimi ni kujitwahirisha nafsi zenu, kuniswalia mimi ni kuzitakasa nafsi zenu. Na muelewe, anayeniswalia mara moja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atamswalia mara 10. Ndio hata ulamai walikuwa na maneno wakisema, miongoni mwao ni Sheikh Ahmad Razzuq Zarruq, walikuwa na maneno wakisema, man lam yajid ash-shaykh al-murshida fa alayhi bisalati ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambaye hatopata Sheikh murshid mwenye kumuongoza katika mambo ya kheri, katika ibada, katika a'mal na aurad, basi akithirishe kumswalia Mtume, fa innaha lahu kalmurshidi, kwa sababu kukithirisha kumswalia Mtume ni kama kwamba wewe unaye murshid anayekuongoza katika mambo yako yote unayoyataka. Faida nyingine ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni kwamba yoyote ambaye hana uwezo wa kutoa sadaka, basi aelewe anapomswalia Mtume ni kama aliyetoa sadaka, zile thawabu anazolipwa na Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi, ayyuma rajulin lam yakun indahu sadaqa, yoyote ambaye hana sadaka ya kutoa, falyaqul fi duaihi, aseme katika dua yake, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli ala almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati fa innaha zakatun. Anaposema maneno haya ni kama mtu yule ametoa sadaka, atalipwa na Mwenyezi Mungu malipo ya mwenye kutoa sadaka. Faida nyingine ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anayekithirisha kumswalia Mtume, basi Mwenyezi Mungu humuepusha, hawi na sifa za unafiki na wala haingii katika moto wa Jahannam ulioandaliwa wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasiomwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi imeeleza kutoka kwa Sayyidina Anas kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashra, anayeniswalia mara moja Mungu tamswalia mara 10. Wa man salla alayya ashra sallallahu alayhi mia, anayeniswalia 100 Mungu 10 Mungu atamswalia 100. Wa man salla alayya 100, atakayeweza kuniswalia mara 100, kataba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamwandikia baina ainaihi bara'atan minan nifaqi wa bara'atan minan nar, Mwenyezi Mungu atamwandikia kati ya macho yake kwamba huyu ameepushwa na unafiki na ameepushwa na moto wa Jahannam. Wa askanahu Allahu yawma alqiyamati ma'a shuhada, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kumweka pamoja na wale mashahidi kwa baraka ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tumalize na faida ya mwisho na tutazikusanya tatu kwa pamoja ili tusirefushe sana. Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sababu ya kuondoshewa hamu za dunia na hamu za akhera. Na hadithi sote twaijua ya sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ubay bin Ka'b aliyemwambia Mtume nikuswalie kiasi gani? Mtume akamwambia unavyotaka, akamwambia robo. Mtume akamwambia ukiongeza utakuwa vizuri. Akamwambia Mtume basi thuluthi utakuwa vizuri ukiongeza, thuluthain utakuwa vizuri ukiongeza, basi nusu utakuwa vizuri ukiongeza. Akamwambia Mtume muda wangu wote nitakuswalia. Mtume akamwambia idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk, ukiweza kuniswalia muda wako wote, basi Mwenyezi Mungu atakutosheleza hamu zako za dunia na kadhalika utasamehewa madhambi yako siku ya Kiyama, utajikuta wewe ni mswafi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, huyu sahaba wa Mtume Ubay bin Ka'b alikuwa ni mtu wa dua kama wanavyoelezea ulama, miongoni mwao ni al-Imam al-Mundhiri kwamba huyu Ubay bin Ka'b alikuwa ni mtu wa dua.
Sasa Mtumi alipokuwa akiinuka na kuwaamsha masahaba kama ilivyo katika hadithi mwanzo, akisema jaat arrajifa tatba'uha arradifa, jaa almautu bima fihi, jaa almautu bima fihi. Huyu sahaba akataka kumjulisha Mtumi kwamba yeye ni mtu wa dua nyingi. Sasa akataka kumuuliza Mtumi, katika zile dua zangu nikupe kiasi gani cha swala? Yeye dua anazo tangu mwanzo, ataka amshirikishe Mtumi katika dua zake, lakini akashtushwa na jibu la Mtumi kwamba hata zile dua zake aweza kuziacha amswalie Mtumi Muhammad sallallahu peke yake, na halafu baadaye akayapata yote ambayo alikuwa yuayataka na hajayaomba, lakini amemswalia Mtumi sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtumi ni sababu ya kukidhiwa haja zako za dunia na akhira, na ahadithi ziko. Kumswalia Mtumi ni nuru kwako ndugu yangu siku ya Kiyama. Kumswalia Mtume ndugu yangu ni amani kwako na vituko vya siku ya Kiyama, na ni kuokoka kutokamana na moto wa Mwenyezi Mungu. Kumswalia Mtume ni kufutiwa madhambi na kufutiwa makosa na kujaliwa ni katika watu wema. Kumswalia Mtume ni sababu ya kushukishiwa rahma. Kumswalia Mtume sallam ni sababu ya jina lako kupelekwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutajiwa, kama ilivyo katika hadithi ya al-Imam al-Bazzar. Mtume sallam amesema, hadithi imeelezewa na Sayyiduna Ammar ibn Yasir kwamba Mtume amesema, inna Allaha wakkala biqabri malaka, Mwenyezi Mungu katika kaburi langu amewakilisha malaika. A'tahu asmaa al-khalaiqi, amempatia malaika huyo uwezo wa kuwasikia viumbe wote. Fala yusalli alayya ahadun, hakuna yoyote atakayeniswalia ila yaumi alqiyama, sasa mpaka kiyama, illa ablaghani bismihi, isipokuwa yule malaika huniletea jina la yule alioniswalia, wasma abihi, jina la babake, akaniambia hadha fulanu ibn fulanin qad salla alayk, huyu ni fulani wa fulani amekuswalia. Bali katika riwaya huntajia jina lake la babake na la jamaa zake wa ashiratihi. Yote haya ni kwa sababu ya kumswalia Mtume sallama. Nikimaliza ndugu zangu Waislamu, ni kuwa wanaomswalia Mtume Muhammad sallam tabia zao huwa nzuri, na hili lichukuliwe kwa uzito. Wanaomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zao huwa mzuri. Angalia hizi hadithi mbili zinazokuthibitishia kuwa wanaomswalia Mtume tabia zao huwa mzuri. Hadithi ya kwanza, Mtume amesema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, watakaoketi karibu na mimi, watakaokuwa pambizoni mwangu siku ya kiyama ni wenye tabia nzuri. Hii hadithi ya kwanza. Watakaokuwa pambizoni mwangu siku ya kiyama karibu nami ni wale wenye tabia mzuri. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume amesema inna aqrabakum minni yawma alqiyamati fi kulli mawtinin aktharukum alayya salatan fi dunya, yoyote ambaye duniani alikinswalia sana, basi siku ya kiyama popote nitakapokuwa nitakuwa naye. Sasa pima hizi hadithi mbili. Ya kwanza, atakayekuwa karibu na Mtume, atakayeketi karibu na Mtume ni mwenye tabia mzuri. Ya pili, wanaomswalia Mtume sallama ndio ambao kila sehemu watakuwa na Mtume siku ya Kiyama, kuonesha kuwa wale watakaokuwa karibu na Mtume waliotajwa katika hadithi ya kwanza ambao wana tabia mzuri ndio hawa wanaomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio watakuwa naye kila mahali siku ya Kiyama. Bimaana, ukiwa na tabia mzuri, ukiwa na tabia ya kumswalia Mtume duniani, siku ya Kiyama utakuwa naye kila mahali. Ukiwa naye kila mahali ni kuonesha kwamba wewe una tabia mzuri kama zinavyotufundisha hizi hadithi mbili. Ndugu yangu Muislamu, nimalize mazungumzo yangu haya kwa kukuomba popote pale ulipo, popote pale ambapo kwamba wapatikana, siku ya leo mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mswalie Mtume, umswalie Mtume, Umswalie Mtumi kwa uchache, mswalie Mtumi mara 1000. Ukishindwa basi mswalie Mtumi zisipungua mara 500, ili katika usiku huu ambao amezaliwa kiongozi wetu Mtumi sallallahu alaihi wasallam uwe utaufurahikia kwa swala za Mtumi sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, niwe ni radhi kwa kuchukua wakati wenu kwa haya machache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.